Shalom, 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 shalom wote ambao unanifuatilia. Leo nina jambo zito ambalo nitakusema. Ukiokoka lazima jambo la kwanza utengwe. Biblia inasema utatengwa mbali na mataifa. Na kweli ukiangalia wewe ambaye umeokoka lazima utengwe. Umenielewa? Kwa hiyo usiogope wewe unavyotengwa na watu. Lakini nikuibie siri moja. Ogopa sana Mungu akikutenga, bali watu pia wakikutenga furahi sana, kwa sababu ni neema kubwa sana. Kwa Mungu kuna watu wengi na Mungu wainua watu wengi wakubwa ambao wanaweza kukusupport. Mimi hapa nilikuwaga kwenye makanisa hayo, makanisa ya mama unasema hayo makanisa mama yao. Na nilivyotoka kule nilitengwa sana, nilisemwa, wengine wakanionya kwamba ni mwasi, nimeasi dini ya mama yangu, ni kwa lugha nyingine dhehebu kwa lugha nyingine. Kwa hiyo wanaamini kwamba ukiwa kwao ndio uko salama zaidi, na walikuwa wananitisha kwamba ulokole ni kitu fulani ambacho yani ukiwa mlokole unakuwa kama umechanganyikiwa na nini, lakini nilitamani kujua hii neema, ndipo nilipoingia nikaiona hii neema ya Mungu, na nilipoingia chuo nikajifunza mambo mengi sana, nikijua Biblia. Sasa ndipo nilipoanza kusimama, walianza kunijia juu. Kwa hiyo usiogope wewe ambao unatengwa, usiogope ambao unapita kwenye shida, changamoto, ambao leo hii umempokea Yesu na unapitia changamoto. Nakutia moyo mpendwa, nakutia moyo mpendwa. Mimi nikuibie siri moja. Biblia inasema asiyeamini atahukumiwa. Kwa kama wewe umeamini leo, ujue uko sehemu salama. Asiyeamini lazima ahukumiwe. Soma ile Marko 16:15 inasema endeni ulimwenguni kote mkawahubiri, unaona, mkawahubiri Injili kila mataifa, kila kiumbe. Umeelewa? Kwa hapa hajawekwa nani watu gani, kila kiumbe, hawe Muislamu, hawe Mkristo, hawe mpagani, hawe Mroman, hawe Mkeketi, hawe Mwanglikana, hawe wote wapate uokovu. Umeelewa? Kwa hiyo kuna neema kubwa sana. Mbeleni nakwambia hivi, asiyeamini atahukumiwa, bali atakayeamini ataokolewa. Kwa kumbe kuna ukiokoka kuna wokovu, kuna kuokolewa kwako. Umeelewa? Kuna kuzaliwa.